E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wasafi Media, Wasafi TV. Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Nimetoka kuletea story kule kwa Mange Kimambi. Kuna shabiki mmoja alikuwa anaitwa Happy. Alicomment kwa kusema kwamba media zote wameposti harusi ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki kasoro media ya Wasafi. Manake alitembea kule kwenye YouTube na kuona karibia media zote wamezungumza kuhusiana na issue ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, lakini Wasafi wao hawajazungumza. Sasa nimepita hapa kwenye page ya Instagram ya Wasafi nikakuta bwana waliposti siku ya jana picha ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, na katika tukio la Aziz Ki kumvisha pete Hamisa Mobetto na kuandika tu hapa caption nzuri kweli kweli ambako wameandika kwamba fundi anavuta chombo. Hongera sana, hongereni sana kwa fundi wa boli Aziz Ki kwa kumtolea vitu mahari mrembo na mwanajamii Hamisa Mobetto. Anasema neno moja kwa wapendanao hawa, alafu akaweka emoji ya kipete hapa. So kwa wale waliokuwa wanasema bosi kanuna, bosi sijui kafanyaje, haya jamani, hii hapo Wasafi Media wameposti kupitia page yao ya Instagram kwa sababu kwamba kama mmelazimishwa vile, pia kwamba leo msingeposti kwamba hata msingeposti hatujali. Anasema kwamba hatujali rorozi. Anasema kwamba we love you Hamisa Mobetto. Hata kama msingeposti hatujali lolozi. Kwa sababu kwamba natamani Diamond Platnumz akaimbe hii nyimbo live kwenye reception. Yakasa kwamba naomba like 50 kwa wanaoamini ndoa itadumu hata iweje. Yakasa pia kwamba kwa hiyo jana mlilala au sasa kwamba kinyonge sana, simungeacha tu watu mbora Yakasa kwamba wanafiki hawa wameona haya ila mioyoni wanasonya. Kwa sababu kwamba Mungu arehemu hawa. Kwa sababu kwamba roho zinawauma kinoma, wanatakaga waongelewe wao tu na sio watu wa nje kutoka kwenye rekolebo yao. Yakasa kwamba walidhani Mungu ni wao tu peke yao, si ndio? Yakasa pia kwamba nimetumia dakika mbili, ametumia siku mbili kumshawishi Diamond Platnumz ili mumposti Hamisa kwenye peji za redio yake. Akaweka emoji za kucheka sana. So huyu hapa anasema eti wametumia siku mbili kumshawishi Diamond Platnumz wa mposti Hamisa. Kwa sababu kwamba du, ila walimwengu wasingeposti pia mungesema hao washamba tu wanatakaga waongelewe wao tu na record label yao, na wakiona watu wengine wana trendi roho zao zinawauma. Kwa sababu kwamba na hawakuposti makusudi ili muwaongelee, na wamefanya pia hili makusudi ili muingie kwenye mfumo, na mmejaa pia kwenye mfumo, mmepanic. Yakasa pia kwamba hatimaye mmeona hakuna namna kuuzima huu moto wa trending. Anasema kwamba so mmeposti kinyonge. Yakasa kwamba if you can't beat them join them. Kwa sababu kwamba kumbe mlialikwa kuchukua matukio. Yakasa kwamba Diamond alimuacha Hamisa akajua na Mungu atamuacha pia, ila akapata kijana akambeba jumla jumla. Hakika wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Mungu aiongoze kapo yangu pendwa idumu. Nasikia raha jamani. Anasema kwamba kama mtu aliyeolewa na fahamiana naye rafiki tu, kwamba unafiki tu ndo kitu mnaweza kila siku mtoto wa watu kumpiga vita, alafu mnajifanya kumposti wa nini? Niko pale kushuhudia mwisho wa hii movie. Yakasa pia kwamba kama mmelazimishwa vile, aibu, media zote jana zimeposti kasoro nyie tu, leo aibu imewapata, mnajifanya kuposti. Jana hamkuona au mlikuwa mnamuuliza bosi wenu kwanza kwamba mumposti au la? Kwa sababu kwamba dakika za jioni imebidi mposti.
Kwa hiyo jana mlilala, leo ndo mmeamka, si ndivyo? Kwa sababu kwamba finally wameposti, kwa sababu kwamba nyie ndo mmeamka au mlikunywa painkiller zikawazidia nguvu. Haya, asanteni. Jana mlikuwa kwenye koma au? Anasema kwamba hainogi hata dakika za jioni kabisa, Hamisa kama maji tu. Anasema kwamba usipokunywa lazima utayachamba. Anasema kwamba dakika za jioni Wasafi wameposti baada ya mamake Aziz Ki kumjia juu Engineer Hersi. Anasema tofauti na hapo asingeposti, na hakuna mwanachama wa Wasafi alienda kwenye shughuli, kama yupo atume picha. Yani uende au uende au uposti ex wa bosi wako ameolewa na mwanaye anaoneshwa baba mwingine live, wallahi kazi huna. Yakaza pia kwamba Wasafi kwa sababu kwamba tunaoamini Mungu atawalinda na watazeeka pamoja, basi like hapa. Anasema kwamba too late, why posting? Mashallah, kwa sababu kwamba mmetumia mbinu gani kumshawishi Diamond Platnumz akubali apostiwe? Asiyefaa kafaa, hii ndio neno. Sasa kwamba sasa Hamisa hapo anasubiri kujua mali zake zote. Yakasema pia kwamba kumbe kuna baadhi ya wanaume wanamwonea wivu Hamisa Mobetto. Yakasema kwamba mambo hakikishe kwamba wahakikishe penzi wanalikatia bima, la sivyo anasema kwamba mwezi siuoni. Yakasema kwamba wanafiki kweli hawa wameposti dakika za jioni. Huyu akaja akasema noma kweli kweli, nimependa by the way. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.